Vita bado mbichi kuelekea Kariakoo Derby, wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Young Africans, pande zote mbili zikizungumza maandalizi yao kuelekea huo mchezo, kila mmoja akivutia kwake kwa kiasi kikubwa. Kwa upande wa Simba, Ahmed Ally afisa habari ameweza kufunguka kitu ambacho kwa upande wa Simba wanachokihitaji kwa hivi sasa ni kuondoka na alama tatu muhimu kunako huo mchezo na sio kitu kingine ambacho kinahitajika kunako timu yao. Hivyo wanachokihitaji wao ni kuondoka na alama hizo tatu muhimu tu kunako huo mchezo. Afisa habari wa Yanga Ali Shabani Kamwe pia amefunguka na kuweka wazi kwamba maneno mengi ambayo yanazungumzwa na Simba wataenda kuyazima kwa sababu wao wanaichukulia hii mechi kama vile ni mechi nyingine za ligi kuu soka Tanzania bara, na hivyo hawaendi kwa pressure yoyote kunako huo mchezo kwa sababu hii ni ligi kuu soka Tanzania bara, na hivyo wanaenda kama kucheza mechi nyingine ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa upande wa mchambuzi wa kimichezo Ambangile amefunguka na kuweka wazi namna ambavyo ilivyo umuhimu katika mchezo wa dabi kuweza kuondoka na alama tatu muhimu katika huo mchezo, na kingine amekizungumza ushindi huu unaweza kuleta taswira ya nani ambaye anaenda kuwa mshindi. Nani anaenda taswira kwamba kutokana na ushindi huu unaweza kuleta taswira kisaikolojia pia namna ambavyo mbio za ubingwa zinaenda kwenda kwa upande huo. Hivyo ni muhimu sana kuondoka na alama tatu muhimu katika huu mchezo ambazo zitaenda kuleta manufaa makubwa kunako timu kwa upande huo. Na amemkosoa kitu ambacho amekizungumza Ally Kamwe kwamba huu ni mchezo wa kawaida. Kwa upande wake anadai kwamba huu si mchezo wa kawaida bali ni mchezo ambao Simba na Yanga wote kwa pamoja wanaingia wakihitaji kuondoka na alama tatu muhimu. Pia kwa upande wa Simba wanafahamu ya kwamba wamekuwa mateja kwa Yanga kwa kupoteza dabi tatu mfululizo, na hivyo watajitahidi kuona kwamba hawaendi tena kupoteza mara ya nne mfululizo. Kwa upande wa Yanga wanahitaji kuendelea kuonesha umwamba wao mbele ya Simba ili mambo yawe vile. Tujuze nawe maoni yako kubwa, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.